Naam, barabara. Ahlan wasalan wa marhaba mpenzi mtazamaji, ikiwa ni jioni nyingine, jioni ya siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi Septemba mwaka 2023. Mathayo 6:33. Bali utafuteni ufalme wake na wema wake, na hayo mengine yote ataweza kuwazidishia. Bila shaka sekunde zimeweza kupereji dakika, nazo dakika zikaweza kuvunja ungu na kuwa unyunyu, na imetimia mida ya saa 1 za jioni, ni saa za Afrika Mashariki, na hivyo basi nipo ange kabisa niweze kubarua nawe nikikupasheni na uhondo kamili wa taarifa zetu sadikifu, bainifu na sanifu, haswa ni kujuzi yanayozidi kuimbuka katika nyanja tofauti tofauti hapa nchini bara Afrika pamoja na duniani kote kwa jumla, haswa kwenye muktasari wetu wa runinga ya GTN saa 1. Kumbuka kwamba unaweza sema nami kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Facebook tuko moja kwa moja GTN TV Kenya, upande wa Twitter, Instagram na TikTok ni @GTNTV Kenya, upande wa YouTube vile vile tupo pale GTN TV Kenya, nangu jina ni Munanu Makumi. Na moja kwa moja kwenye taarifa zetu ni kuwa Rais William Ruto ameiomba kampuni ya mtandao wa satellite ya SpaceX kusaidia kutoa intaneti ya bei ya chini kwa Wakenya. Alipokuwa akizuru kiwanda cha Starlink SpaceX huko Los Angeles, Marekani, Rais William Ruto alilitaka shirika hilo kujitahidi kupunguza gharama ya kupatikanaji wa intaneti hapa nchini. Rais alisema Starlink inatoa suluhu la matumaini la kufikia upatikanaji wa intaneti kwa wote kwa kuondokana na vikwazo vya jadi vya miundombinu kurathi, na kusisitiza kuwa uwekezaji wa kampuni hiyo una uwezo wa kuongeza kasi ya mawasiliano katika vijiji, shule na taasisi nyingine ambazo ni ngumu kufikia. Uwezo kamili wa nchi wa uchumi wa kidijitali. Vilevile, Rais Ruto alikutana na viongozi wa tasnia katika tasnia ya filamu kwa lengo la kuchunguza uwezekano wa watengenezaji filamu wa Kimarekani kuweza kufanya kazi hapa nchini. Na tunazidi kumtakia wakati mwema Rais William Ruto anapozuru katika taifa la Marekani, ndiposa kuweza kunong'onezana na viongozi kutoka maeneo hayo, ndiposa waweze angalau kuathifisha biashara kati ya mataifa haya mawili. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula amewataka Wakenya kuwa na subira na utawala wa Kenya Kwanza hata wakati gharama ya mafuta ikipanda sana. Akizungumza katika kaunti ya Tana River, spika huyu ameweza kuwataka Wakenya kuepusha miito ya upinzani kufanya maandamano dhidi ya serikali kuhusu gharama ya juu ya maisha.
Tupunguze mambo ya maandamano, mambo ya fitina na mambo ya siasa duni, ili tujenge nchi yetu. Na nchi yetu ikijengwa vizuri, ndiyo maisha yenu itaboreka. Na nyinyi hapa Tana River na ndugu zetu wa Lamu, mjue shida ya Lamu ni shida ya hapa. Nimeambia Mheshimiwa Kindiki atakuja kuketi na nyinyi mzungumze mambo ya usalama.
Sisi tunashukuru ile heshima umetupatia watu wa Tana River. Saa hii ni mara ya pili umekuja. Ujue sio bure, utaenda bure. Na mimi nimechaguliwa kwanza na Wiper, saa hii nimeenda ODM, ujue ni mtu wa kuhamahama.
There is a Mzungu who is claiming conservancy over all the land there. Watu they don't know, hakuna boundary ya KWS, hakuna boundary ya mzungu, hakuna boundary ya conservancy. The people are suffering.
Kiongozi wa zamani wa kundi la Mungiki Maina Njenga anadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana ndani ya mji wa Kiambu. Kulingana na wakili wake Ndegwa Njiru, Maina alitekwa nyara kutoka nyumbani kwake Kiambu Jumamosi usiku. Nikimnukuu, mteja wangu Maina Njenga amechukuliwa na maafisa wa DCI kutoka nyumbani kwake Kiambu, amepelekwa katika eneo lisilojulikana, Ndegwa aliandika kwenye ukurasa wa X. Na kulingana na kakake Njenga, Njoroge Kamunya, kiongozi huyo wa zamani Wa kundi la Mungiki aliondolewa kwenye gari lake, na mnamo mwezi Mei ilikuwa imeripotiwa kwamba polisi walivamia nyumba tatu za Maina Njenga katika kaunti za Nairobi, Nakuru na Laikipia. Mnamo Julai, Maina Njenga aliripotiwa kukamatwa na maafisa wa polisi alipokuwa Matasi ya chini Ngong na kupelekwa katika eneo lisilojulikana. Maina Njenga baadaye alishtakiwa katika mahakama ya Makadara baada ya kuwa kizuizini alikoshtakiwa kwa kupatikana akiwa na rungu za Kimasai, upinde na mishale miongoni mwa vitu vingine. Karatasi ya mashtaka ilisema kwamba mnamo Julai 20 mwaka huu huko Kiserian katika kaunti ya Kajiado, bila udhuru wowote, watatu hao waligunduliwa na silaha za uvamizi, panga 14 za machete, zingine 24 za Kimasai, rungu 46 na fimbo tatu za jembe. Aidha, karatasi ya mashtaka ilisema hali hiyo iliibua dhana ya busara kwamba silaha hizo za mashambulizi zilikuwa zimekusudiwa kutumiwa kwa njia iliyokuwa ni ya kudhuru amani ya wananchi, huku Maina Njenga vilevile akishtakiwa kwa kuandaa kufanya uhalifu na kuandaa mkutano haramu. Hata hivyo, aliyakataa mashtaka hayo. Kwingineko ni kuwa wakulima wa kahawa humu nchini wana matumaini makubwa iwapo bunge la kitaifa litapitisha mswada wa vikwazo vinavyokabili wakulima hawa. Mswada huu unatarajiwa kupitishwa punde tu vikao vya bunge vitarejelea mnamo tarehe 26. Mbunge wa Mathioya Edwin Mugo amesema kuwa mswada huu utashughulikia wizi wa kahawa, usimamizi mbaya wa vyama, kuhakikisha wakulima wanapata mapato yanayofaa na kuweza kuanzishwa kwa kitengo cha polisi cha kulinda kahawa hii.
Back to Parliament on 26th September, and that is the time that we will be, one of the issues or one of our priority will be the coffee bill and the cooperatives bill. This is a bill that we discussed as legislators from coffee growing areas, that is in Mount Kenya and other parts of Kenya. We met in Karen at a meeting convened by the Deputy President, Rigathi Gachagua, and one of the agendas once we go back to Parliament is to pass the coffee bill and the cooperatives bill. One of the benefits of the coffee bill will be it will have a coffee police. That means our factories now, they will not be paying money from the farmers to guard their coffee. This will be taken care by the government because the government is going to form coffee police. Number two, in the coffee bill, we are going to have MGR, minimum guaranteed returns for our farmers. This will be to caution them against the effects of dollar, when the dollar gains or loses against the shilling. So once we finish, we will also request the national government to make sure that just the way that they have waived off the debt for sugar, state-owned sugar companies, they can also waive off the debt of all the cooperative societies for coffee, because most of the earnings for farmers now, they are going towards paying the debt. You find that the coffee sells at 300 shillings, but what reaches the farmer is 20 or 40 shillings, because most of the money is going to pay the debt. Once this debt is cleared, and in the cooperative bill, we are going to address also the issue of making sure that the debt does not incur, that we stop those debts.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Murang'a basi inanipa nafasi ya kuweza kupunga unyunyu. Nitakuwa narejea papo hapa na taarifa zingine zaidi, kwa hivyo basi usibonyeze kidunde.
Jerusha.
Waingĩrĩra kũ?
Ngũkĩaga kũingĩra gũkũ na nĩ kwa my sister.
Mũkanu ta njĩra ũrĩa ũrenda ume ũthiĩ, ndĩna wĩra mũingĩ mũno niĩ.
Hey, gĩkĩ ũragũrire kũ?
We nĩ gũthaka ũrathaka.
Itĩ icio warutire kũ cia mĩgio na nyeki?
Atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndĩkĩ-importĩte kuma mũrĩmo we.
Ndwĩ niĩ no ngũtware handũ ngavana agũraga itĩ. Haiya, ta tũthiĩ wone. Tũthiĩ na ũgetĩkia kiugo gĩakwa.
Kũu. Ndathi ndona nĩ ũrimũ nĩ ũgwĩtĩkia.
Ti ũrimũ, ta tũthiĩ wone itĩ icio.
Tũthiĩ.
Nĩ tũthiĩ. Wone itĩ kwagĩra.
Ndige nderore marore. Reke tũthiĩ.
Tũthiĩ ũrakĩrega.
Ndũgĩtige kũngucia ndũkanũnde.
Rora, rora kametha, rora kametha.
Atĩrĩrĩ, nginya kametha gathaka gatha.
Ũrauga atĩa? Rora, rora, gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo recliner, recliner, gĩtĩ kĩega.
Ici nĩcio ngwenda ici niĩ.
Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kangaroo.
Gĩkĩ.
Gĩtĩ kĩega.
He, niĩ gũkũ nĩ kwamakia.
Wĩra ici na reke ngũthitũre.
Ndĩragũra ciothe ici. Ici ciothe gũtikĩ.
Nĩ transport ũheagwo burĩ gũkũ.
Ndũ.
Transport nĩ burĩ.
Ndũgagĩte kũnjĩra nĩkĩ ndeto ĩyo.
Ti nyamũ icio athire kũgĩra cia mĩgio na nyeki.
Reke menye nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ ndĩrathura.
Ndũgetĩkĩre gĩconoko ta gĩkĩ. Generation Furniture Mart nĩ njũru cia wendi wa furniture star, kabati, metha, dining table, itanda, gatagatĩ kaingĩ. Nĩ gũkũgatĩra ũgemu ta ũyũ gwaku. Tũcere nduka-inĩ itũ mwena wa Skuta, kaunti ya Nyĩrĩ, kana ũhũre thimũ namba 0721 174 477 na nĩ twĩkaga delivery. Generation Furniture Mart, where quality meets comfort.
RBG Works Limited is a construction company that deals in construction materials produced with state-of-the-art machines. They are uniquely designed to fit all your construction needs for buildings, roads, pavements, parking lots, bridges, and many more. The materials include interlocking hollow blocks, cabro pavers, road curbs, road channels, hollow ports, louver blocks, paving slabs, wall coping, side slabs, spindles and balustrade, culverts and concrete posts. For more enquiries, you can contact us on 0738 123 123, that is 0738 123 123, or visit our company that is located opposite Kagumo Teachers College along the Nyeri Mukurweini Road. All are welcome.
Naam, karibu tena. Shirika kuu la vyama vya wafanyikazi hapa nchini COTU sasa linamtaka Rais William Ruto kuongeza mishahara ya kima cha chini kwa wafanyikazi wa Kenya ili kuwaepusha na gharama ya juu ya maisha. COTU inataka serikali kupitia upya mishahara kwa angalau 50% ili kuruhusu wafanyikazi kubeba mzigo wa mfumuko wa kwa bei unaosababishwa na kupanda kwa gharama ya bidhaa za matumizi. Vilevile wanaitaka serikali kuvunja tume ya mishahara na urejeshaji wa kazi ambayo wanaituhumu kuwa kikwazo kwa ustawi wa wafanyikazi wa hapa nchini.
For a long time, Kenyans have cried about the cost of living, and we have made several appeals to the government and all those people involved, but apparently we don't see an end to it.
Instead of trying to get a way of how to solve this problem, we are seeing more harm being put to the Kenyan people, and particularly the workers that we represent. There are a lot of hard times. For a long time, Kenyans have not been able to get a salary increase, be it in the private sector, be it in the public sector. But the government, instead of finding ways of how to caution members, instead they are going around and adding taxes, which has resulted in the cost of living for Kenyans. It cannot be a crime to be employed, so that so long as you are employed in this country, then you have to be taxed. The government ought to look at how to widen their tax regime. There are so many other areas they can do it, but we find it unacceptable that they have to take this money from the employees.
The Kenyan citizen is suffering. We are bearing the brunt of all those taxations. We are bearing the brunt. We are the ones absorbing the high cost of living. It has reached a stage where the Kenyan worker is not working because he likes that work. It is not because of a calling. It has reached a stage whereby we are just working for the sake of trying to pay, to struggle to pay our bills. That is where it has reached. We are not productive anymore. We are suffering. The Kenyans cannot even now pay their loans. We are defaulting.
Kila mwezi maelfu ya wasichana wengi hukosa shule kwa ukosefu wa vifaa vya kutosha vya usafi wakati wa hedhi. Kufuatia haya, sasa Wizara ya Elimu inakadiria kuwa wasichana hukosa shuleni angalau siku 4 kwa mwezi na huishia kupoteza wiki 2 muhula wa shule na kudhoofisha elimu hii ya wasichana, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Warenga Nguya.
Wasichana wengi hukosa shule kwa ukosefu wa vifaa vya kutosha vya usimamizi wa usafi wa hedhi. Timu ya Chuo Kikuu cha Mount Kenya walielimisha wasichana wadogo kuhusu usimamizi wa usafi wa hedhi katika shule ya wasichana ya Kireti huko Murang'a, ambapo walitoa vifaa hivi vya usafi. Collins Omondi, kiongozi wa timu ya Mount Kenya, alisema kuna haja ya kueneza ufahamu, kuvunja miko na kumaliza unyanyapaa unaohusu wanawake kupata hedhi. Aliomba serikali kutoa taulo za usafi kwa bure kwa watoto wote wanaosoma shule kwa kuwa changamoto za hedhi ni baadhi ya sababu za kukatisha masomo kwa watoto wa kike.
Today at Kireti Girls High School, as Gold Coast Foundation, together with various organizations, to raise awareness about menstrual hygiene and to break the stigma surrounding menstruation. Gold Coast was founded with the vision of using sports for a positive change in our communities. We believe that this tournament is a powerful way to address menstrual hygiene because it provides a platform to raise awareness and funds for the important issues. Our main reason for us being here at Kireti Girls is to promote open conversations while empowering these young females through sports. This tournament is just one step in our mission to empower these young females and to create a more inclusive society.
Maoni yake yaliungwa mkono na Basil Ngeno, ambao aliomba kutoa motisha na misamaha ya kodi kwa wanaotengeneza vifaa hivyo vya usafi ili ziweze kumudu.
From this event, we have realized that there is a big gap between the needy students and the access to sanitary towels and sanitary pads. The ones that we have provided might be helpful, but for a while. Therefore, it is imperative that the government should help, maybe provide funding, teach the students and the teachers on the better way of accessing these instruments that is going to help them in their menstrual journey.
Mwalimu mkuu wa shule ya Kireti Elijah Mwangi alisimulia baadhi ya changamoto walizokumbana nazo wakiwa walimu walipokuwa wakishughulikia kesi za hedhi miongoni mwa wasichana kutokana na kiwango cha umaskini.
Have removed the stigma that comes around with the menstrual cycle of the girls. They have been told how to dispose of their pads after they are done, the proper way they are supposed to handle. We have been experiencing blockage of the toilets, the flush toilets. Now they have been shown how to go about it. They have been educated. They have also interacted with other students in the university. They have come and mentored them, shown them the way it is done. They have also been assisted with the pads.
Some of the girls maybe would come to the office and you'd provide them with some, but now at least they have somewhere they can also donate if maybe someone has a excess.
Nikiripotia runinga ya GTN, langu ni Waringa Nguya.
Na tukiendelea ni kuwa huku zikiwa zimesalia wiki 4 kabla ya kaunti ya Kericho kuandaa maadhimisho ya siku ya mashujaa mwaka huu, waziri wa barabara, uchukuzi na kazi za umma Kipchumba Murkomen amezindua uboreshaji wa barabara huku akikagua ukarabati wa uwanja wa ndege wa Kerenga.
It's a big thing. It's massive.
I am telling
Hii airport kwa sababu Kericho is a high altitude area, ndio ifanye kazi lazima tusongeshe. Saa hizi yenye tunatengeneza saa hizi hii airstrip yenye iko hapa ni 1.2 kilometers. Lakini nia yetu ni kuhakikisha huyu contractor asitoke hapa na tusukume ifike 2 kilometers. Ikifika 2 kilometers itakuwa refu kuliko Wilson Airport, na hiyo ndio itasaidia kubeba watu, kwa sababu hii ni high altitude, you need a longer runway.
But on this matter of the airport, I'm telling Ekaterra not to interfere. I know for a fact that you forced us when you were having Kimugu to pay 10 million for Kimugu Water Project, the farm.
No, 10 million per acre.
10 million per acre. On this one, I'm giving you my word as the governor of this Kericho. We are not going to pay even one coin and are not going to spend even a shilling on.
Kumbuka kwamba sababu kuu ya Waziri Kipchumba Murkomen kufika katika kaunti ya Kericho ni kuhakikisha kwamba mambo ipo shwari. Kumbuka kwamba itakuwa inaendelea pale katika kaunti hiyo ya Kericho, na ni maadhimisho na ambayo tutayafuatia sana. Ni maadhimisho na ambayo yataendelea mnamo tarehe 20, itakuwa ni siku ya Ijumaa, ni mwezi ujao tarehe 20, siku ya Ijumaa mwaka ujao, ambako tutakuwa tunashangilia hafla na maadhimisho ya siku ya mashujaa. Na michezoni ni kuwa mchezaji gofu Captain Collins Maroa ametawazwa kama mshindi wa jumla wa kombe la kamanda wa jeshi la anga la Kenya katika uwanja wa gofu wenye mashimo 18 wa Bonde la Ufa. Mchezaji gofu huyo mwenye tajriba ya hali ya juu alijishindia kwa alama 42 za Stableford na kujishindia ushindi wake katika mashindano hayo yaliyofadhiliwa na KCB yaliyoleta pamoja wachezaji 170 wa gofu. Meja A aliibuka mshindi wa ligi ya daraja la kwanza akiwa na alama 32 mbele ya Sergeant H Wanyama ambaye alimaliza nafasi ya pili akiwa na alama 30.
As you go out there, just remember what has been said here. We are growing as KDF, and we want to put this game to the world stage so that we can stand out and enjoy ourselves. So we want to collaborate with so many of our local clubs, and therefore we will rotate countrywide to make sure that we have a test of all courses in all those clubs, and of course build friendship and improve the game going forward. And as we host the season in 2025, I want to see the game taken to a higher level. And it's only through these such tournaments that we can gauge our skills and our status and try and improve in future.
I want to thank the Kenya Air Force under the leadership of Major General John Omenda for the long-standing partnership between KCB and Kenya Air Force. This partnership speaks to the shared commitments, values, and aspirations of both organizations, and it is our conviction that it can only flourish as we move ahead. Today marks the 12th of our 25-leg 2023 KCB East Africa Golf Tour calendar. The series comprises an 18-leg amateur series in Kenya, with Tanzania and Uganda fielding 2 legs each, while the DRC, Rwanda and Burundi hosting one tournament each. And that is why for us it is such a great honor that the KAF Commanders Trophy game is part of this series. The series will culminate in a grand finale to be held at the Karen Country Club, Golf and Country Club, on the 24th of November, where the top two teams from each leg will meet to battle it out for the top honors. And so the top two teams from today's game will be present at the grand finale. The winners will go on to play at the 2024 Magical Kenya Ladies Open Pro-Am event at the PGA Baobab Golf Course, Vipingo in Kilifi County. Ladies and gentlemen, at KCB Group, we believe that shared prosperity can only be achieved by investing in people for better. That is our slogan. Our aim is to work towards the improvement of the social, economic environment of this great country of ours, and to ensure that everybody benefits from being a part of this great.
Na moja kwa moja hadi mji mkuu wa Paris, Ufaransa. Nyota wa ulimwengu katika mbio za mita 500 kurathi na 1500 Faith Kipyegon amezidi kusukuma msururu wake wa ushindi katika mbio hizi. Hii ni baada ya kuandikisha rekodi mpya ya dakika 3 sekunde 50 na milisekunde 71 katika mbio za mita 1500, mashindano yanayoendelea katika mji mkuu wa Paris nchini Ufaransa.
So if they do go out at anything like 62.5 second tempo, then we are into something special. Remember, Faith Kipyegon going for her sixth win. 200 meters to run, and still she drives hard with the arm. She's such a beautiful, fluid-looking athlete. The gap has grown to 25, maybe 30 meters around the crown of the bend. She is a class apart as she comes into the straight, and rightly the crowd rises to its feet to greet this majestic champion through the last 50 meters. Watch the clock. It's not going to be far shy of her own world record. Fantastic running from Faith Kipyegon. Crosses the line there, 3:50.71. Well, I can tell you that only Genzebe Dibaba and a couple of Chinese athletes from the 90s have run as quick as...
Hatari sana yule binti Faith Kipyegon. Ukiangalia basi alikuwa amemwacha mshindani wake kwa umbali sana. Hivyo basi ni nyota na ambaye anazidi kung'aa sana haswa katika mchakato wa mbio hizi za mita 500 na mita 1500. Kumbuka kwamba Faith Kipyegon hajaweza kumaliza majuma matatu tangu alipoweza kujishindia medali nyingine ya dhahabu ambayo aliweza kuishinda na katika mashindano haya ya kitaifa. Kumbuka Faith Kipyegon ni ndiye msichana bora sana kuweza kuandikisha orodha hii kwa mara tatu mfululizo. Ni msichana wa kipekee sana katika ulimwengu wa mbio hizi za mita 5000 pamoja na mita 1500. Hivyo basi tunasema kongole mno kwako Faith Kipyegon. Na taarifa hiyo basi inanipa nafasi ya kuweza kukuja jamvi letu la muktasari wa runinga GTN saa moja. Ni vyema nikufahamisha kwamba nilikuwa hapa kwa niaba ya Costen Jenga na ambaye aliweza kupata msiba kwa familia. Hivyo basi tunazidi kutuma rambirambi zetu kwa familia ya mwenzetu Constant Jenga. Acha nitambue wawili watatu wanaozidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii na haswa kwenye ukurasa wa Facebook. Peter Gitahi na kuona sana, asante sana. Bishop vile vile na kuona P Afidahi W Washino unasema tuko pamoja sana. Peter Ichuno unasema unatupokea vizuri sana. Mary Full Force Wangui unasema vile vile kaunti ya Nyeri, taarifa ni njema sana. Ni kwa ruhusu niweze kukushukuru kwa kuweza kututazamia, kutuandikia rafa. Wale wametutazamia vile vile hawajatuandikia rafa, nasema ni asanti sana. Asanti kwa wale wote ambao wamewezesha kusudio hili kuja kwa njia moja kwa moja, wameweza kujitolea na bila shaka kuwajibika kwa njia kuntu sana. Mimi nawe tutapatana itimiapo mida ya saa 3 za usiku wa leo katika muktasari wetu wa runinga GTN, haswa kwa lugha ya mama, lugha ya Kikuyu. Lakini siku zote kabla niondoke studioni, lazima nikuache na dibaji la siku. Iwapo ulihitaji msaada wa mtu na yule jamaa akatokea, Na akaweza kukupa msaada na kukupa mkono. Ni vyema wakati na ambapo yeye mwenyewe atakuwa vile vile anaomba msaada uweze kumpa mkono, maanake hakuna jamaa na ambaye huweza akajilisha peke yake. Ndiposa hata ukiangalia Mungu mwenyewe aliweza kukuumba na mikono miwili, miguu miwili, masikio mawili, vile vile macho mawili, na ndiposa yaweza kusaidiana. Hivyo basi ni vyema kushirikiana na kuweza kusaidiana, ndiposa siku zote ishara iwe heri mwishowe. Salia na Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Munanu Makumi. Kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika.